Ni shamra shamra, ni pilka pilka hizo za Krismasi. Ni wakati wa kusambaza upendo, furaha kwa wenzako, kuhakikisha kwamba kila mtu anafaidi. Ndio utamu wa soka, ndio utamu wa michezo. Haya basi, mtazamaji, moja kwa moja sasa nataka nikupeleke tuangazie ratiba ya ligi kuu ya soka nchini England ambayo inakuja wikendi hii, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumapili. Lakini kuanzia usiku wa leo kutakuwa na mechi Tottenham dhidi ya Nottingham Forest. Mechi kubwa hii, mechi ambayo kidogo sijui itakuwa kwaje, lakini mwisho wa siku ni kwamba Tottenham Hotspurs watasaka ushindi hapa. Divock Origi akona nafasi nzuri ya kuwaduaza Spurs ambao kwa sasa kwenye ligi kuu ya soka nchini England wanaonekana kusuasua, wanayumba tu.
Katika mechi sita wameshinda mechi moja peke yake, wakapoteza mechi nne na kutoka sare mechi moja vijana wa Spurs. Nottingham Forest upande mwingine juzi tu wamepigwa mabao 5-0 dhidi ya Fulham, na sio matokeo mazuri kwa kocha wao yule ambaye huwa anajituma sana kuweza kuhakikisha kwamba timu yake inasalia katika mid table. Lakini siku ya leo nafikiri Tottenham Hotspur baada ya kumpiga vizuri tu na kumsakata vizuri tu nani Newcastle, leo hii pia Nottingham Forest hata hana lingine la kufanya. Hapa it's an easy win for Nottingham Forest na for Tottenham Hotspur.
Mashabiki waweke pesa zao wakiweza wapi?
Hapa Tottenham kichwa ina pesa nzuri sana leo. Tottenham kichwa 1.72 ni pesa nzuri.
Kikiwaramba si mimi nisele. Basi tuende mbele. Haya. Bournemouth dhidi ya Luton siku ya Jumamosi hiyo.
Saa 12 Bournemouth dhidi ya Luton, mechi ngumu. Nimeona watu wengi wanasema kwamba inaweza toka over 2.5, lakini ujue kwamba Luton hukaza sana. Luton inaweza hii ni Burnley, lakini Burnley siku hizi inafunguka.
Hiyo ni Burnley nyingine.
Luton siku hizi hukaza sana, huwa wanakaza sana. Kwa hivyo nafikiri yule mara anacheza na Bournemouth kushinda mechi hii anaweza uwezo mkubwa kushinda.
Chelsea dhidi ya Sheffield United.
Under 2.5, mabao hayatopita mabao 3 katika mechi hii. Baada ya kumfuta kocha wako salon na Chelsea ni kitu cha kuhuzunisha.
Unasema hawa bado wako salon? Bro, hauko fair.
Ni kitu cha kuhuzunisha sana kwamba Chelsea msimu huu wamekuwa kisuasua. Mechi ambazo wanatarajia Chelsea washinde hawashindi. Mechi ambazo wanatarajia Chelsea waweze kusuasua na kuvurunda dhidi ya timu kubwa zote wanatoa sare. Kwa hivyo hapa Chris Wilder amerudi katika timu ya Sheffield baada ya kumtimua Heckingbottom. Nahisi kwamba watakaza sana. Juzi walimpiga mtu bao 1-0. Hapa Chelsea pia anaweza shinda bao 1-0.
Hii ni timu ya Deno.
Oh.
Anaweza kasirika akazima mic. Akazima mic huko chini. Usiende mbali. Man City dhidi ya Crystal Palace.
City dhidi ya Palace, City is win. Mzee ataenda. Mzee wetu tunampenda sana Roy Hodgson. Lakini maarifa yamemshika, aenda apumzike kidogo.
Kulikuwa na mbwembwe madoido kama the return of Hodgson.
Yeah. Hata alivyoingia katika ligi baada ya kumtimua Vieira, alikuja yule wakasema Roy is back, but atapigwa mabao 3-0 ama mabao 3-1.
Alafu akatuma yule ndege wao akapaapaa pale akasema amerejea. Newcastle baada ya kutemwa nje Champions League dhidi ya Fulham.
Wanatafuta top 4. Fulham amerudi form katika mechi mbili. Fulham amefunga mabao 10. Wamempiga Nottingham mabao 5, wakapiga mechi yao kabla ya Nottingham hiyo pia wakashinda mabao 5. Newcastle sidhani kama watakuwa na easy thing hapa kwa sababu hii mechi iko katika jackpot nimeiona.
Umesema Mitrovic ndiye alikuwa swara.
Kama ilikuwa sora katika timu ya Fulham.
Burnley dhidi ya Everton.
Burnley Everton, it's an easy win for Everton. Burnley anasumbukana sana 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 sana. Alishinda mechi moja na akapiga sare mechi moja juzi tu dhidi ya Brighton. Everton alipiga timu nzuri tu, amepiga Newcastle vizuri tu. Everton nafikiri hapa it is an easy win.
Na pia amepiga Chelsea.
Amepiga Chelsea vizuri tu. Amemsakata tu, si kumpiga, amemtia chini na kumpiga vizuri tu.
Akanya dread. Siku ya Jumapili tuangazie kama yuko na Jumamosi tena kweli.
Jumapili kuna mechi.
Nadhani Jumapili. Arsenal Brighton Hanover.
Hii ni mechi rahisi kwa Arsenal. Hii ni mechi rahisi sana kwa Arsenal. Nafikiri hii ni mechi ambayo Arsenal inafaa kutoa pia goal difference. Wakimpiga Brighton ya msimu huu kidogo katika ligi inasumbukana.
Hawa vijana wana nguvu sana na wanajiamini zaidi baada ya kuipiga Marseille.
Lakini hata kama hawajiamini katika baada ya kuipiga Marseille, angalia fomu yao katika ligi. Fomu yao katika ligi imedip sana, ni kwa sababu pia wako na injuries nyingi. Wako na injuries kama 8 timu ya Brighton unakosa
Hata Aston Villa ilikuwa na struggle baada ya wakati walimpiga Arsenal.
walimpiga, lakini Aston Villa walimpiga mpaka City, usisahau, wakiwa nyumbani pale wameshinda 15 matches in 15.
Aston Villa ilikuwa inahangaika.
So hapa Arsenal watashinda mechi mabao 3-0.
Brentford Aston Villa.
Mechi sasa ndio hii sasa. Mechi sasa ndio hii. Aston Villa nyumbani wakicheza kule kwa Villa Park. It is, kama mechi ingekuwa Villa Park ningekwambia moja kwa moja Aston Villa Kule Birmingham.
Huko Birmingham.
Bila shaka ningekwambia Aston Villa wangeshinda ile mechi. Lakini kwa sababu anacheza away kwa Brentford the Bees, hapa pia Brentford walianza vizuri msimu, hapa ni draw.
West Ham dhidi ya Wolverhampton.
West Ham Wolverhampton, West Ham wazuri, sio wabaya, lakini juzi pia hii West Ham ilipigwa na Fulham mabao 5-0. Nafikiri hapa Wolverhampton pia wamerudi, ule kocha wao ambaye alitoka katika timu ya Bournemouth pia ni mzuri. Hapa nahisi Wolverhampton watashinda hii mechi. Wolverhampton watapiga West Ham. Baada ya kucheza, unajua West Ham amecheza Thursday. So kuna ile uchovu kidogo. Wana vijana ambao wako na ile experience ya kucheza midweek na kucheza weekend vizuri.
West Hampton, Wolverhampton. Wanatoka Birmingham wanakuja kucheza hapo London, itawezekanaje? Liverpool dhidi ya Manchester United.
Sasa kindumbwe ndumbwe.
Sasa tuelezee hapa tuweke pesa wapi?
Mechi
Maanake kuna mtu ambaye anafikiria kubeti mechi peke yake.
sasa Mogire, kuna mechi nyingi ambayo wanatarajia United apoteze. Mechi nyingi sana ambayo wanatarajia United apoteze. Wapotezi. United amepigwa mechi ngapi katika, amepigwa mechi mbili kwa mpigo. Amepigwa na Bournemouth mabao 3-0, akapigwa na Bayern Munich goli 1-0. Manchester United katika mechi hii, take this from me, hii weekend hawapigwi. Wanaweza toa sare. Yule mtu anapenda kubet kwa sababu niko sure kwamba Liverpool,
Ninaona kwamba ndio sababu Liverpool akapumzisha wachezaji wake kumngoja huyo.
United, Liverpool
Ndio maana vijana wadogo wakaanza mechi.
ya msimu huu, Mogire, Liverpool ya msimu huu nafikiri ni nzuri tu, ndio imefungwa mabao 15 katika ligi.
Shafi, mnasema nini?
Liverpool
Wanaongoza kwenye ligi.
ya msimu huu wamecheza na nani katika ligi?
Haijalishi.
Wametoa sare na Man City, sio? Hawajacheza na timu yoyote ambayo imekuwa ikiwapinga. Ukiangalia mechi yao dhidi ya, wamecheza na Chelsea, pia wakatoka sare.
Wamecheza Chelsea.
Na Liverpool ya msimu huu, kama ulitizama mechi yao dhidi ya Crystal Palace, kama Palace angekuwa clinical na wachezaji wao wangekuwa wanakimbia na wangekuwa chap chap, wangepiga Liverpool. Lakini Palace walilalisha. Liverpool pia huwa anaanza kucheza.
Hii ni timu ambayo imetumia wachezaji wake wote Champions League ili kupenya, lakini kukaenda kulivyoenda, wana majeraha, wana nafasi dhidi ya Liverpool.
Yeah. Na pia kuna majeraha mengi. Kuna mechi ambayo wana nafasi. Kwa nini nasema hivyo? Kuna mechi dhidi ya Crystal Palace msimu huu katika Carabao. Manchester United hakuwa na wachezaji kama Bruno Fernandes, hakuwa na mchezaji kama Rashford, lakini akahakikisha kama amempiga Crystal Palace mabao 3-0, na wakati ambapo Crystal Palace ilikuwa inawaka moto. Manchester United, kama shabiki wa Arsenal, nahisi kwamba hii ndio siku ambayo United wanashikia Arsenal Liverpool.
Sisemi kitu.
Ndio siku sasa hiyo bro.
Ameshasema by the way, mpiga picha wangu Phoenix alikuwa anauliza shati yako mbuzi ilikula hapa juu ama mbona haina collars?
Hapa. Hii nilichoma. Nilichoma kola.
Okay, nimesikia.
Nilichoma kola.
Shukrani sana mtazamaji kwa kuandamana nasi kuanzia mwanzo hadi kufikia sasa. Nashukuru sana kwamba umekuwa nasi na umeandamana nasi kwenye kipindi hiki. Shafi, shukrani sana kwa kuja.
Naam.
Nadhani kama mkuu wa kitengo ameangalia atakuwa amekuidhinisha, kwa sababu sasa umesema ni United, wewe ni mjanja, lakini wewe si kama kinjo kichwa ngumu.
Kwa sababu nimesema United kichwa.
Ndivyo mtazamaji, kufikia sasa, kufikia hapo hatuna la ziada, tunaondoka. Tukutane siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu na kuahidi kwamba nitakupatia taarifa kumuhusu kijana anajulikana kama Phil Foden, kijana wa Man City, mchezaji mchanga anayetesa, lakini alianzia wapi? Alikuwa ball boy kabla ya kuingia kwenye akademia. Mimi ni Jeff Mogire, asante na kwaheri.